Njia za kuuteka moyo wa mumeo. Kwa kawaida wanawake wana ragba ya kuwa na mafungamo thabiti ya kihisia na waume zao. Wanataka wapendwe na kustajabiwa. Wanapenda kuwarisha waume zao upendo, uungaji mkono na maelewano ya kila siku. Katika harakati zangu za ushauri wa masuala ya ndoa, nimeona wanaume wengine ambao wamekatishwa tamaa katika ndoa zao. Mahitaji sita muhimu ya wanaume kutoka kwa wake zao. Uwe rafiki yake wa kweli, muheshimu. Mtimizie mahitaji yake ya kimwili, mfanye ahisi kuwa anathaminiwa, mfanye ahisi kuwa anahitajika na kupendwa. Tengeneza utofauti. Uwe rafiki wake. Kipengele muhimu kabisa katika ndoa ni urafiki. Penye urafiki hakuna kizuizi kitakachokushindania. Fikiria kuhusu rafiki yako wa kweli na namna alivyokuwa maalum katika maisha yako. Bila shaka ulimchukua muda mrefu na juhudi kubwa kukujua na kutumia muda wake kuwa pamoja na wewe. Mara ya mwisho ilikuwa ni lini kwako mumeo kupata muda maridhawa wa kukaa pamoja mkicheka na kufurahi? Njia rahisi ya kuanza ni hii. Panga usiku maalum wa kukaa pamoja na mumeo na udumu katika kufanya hivyo. Mwambie mambo unayoyapenda, usiyoyapenda, ndoto zako na kadhalika. Rafiki ni mtu anayekubali na kufanya kuwa mwenye furaha. Ni kwa kiwango gani unamkubali mumeo? Je, unafanya juhudi za kubadilika au unamsumbua? Mwenendo huo humfukuza mume na kumfanya asitengeneze ushuhuda chanya pamoja nawe. Ili kutengeneza au kuimarisha urafiki katika ndoa, jaribu kufanya yafuatayo. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Jitahidi sana kusikiliza bila kugegeushwa, bila kutengeneza orodha ndefu ya mambo akilini mwako wakati unapoongea, bila kushughulishwa na chochote. Kumbuka anachokushirikisha kuhusu kazi, malengo yake. Zungumza naye mambo ya siku hiyo, muunge mkono na tengeneza mazingira ya maelewano. Angalia vipengele anavyovipenda, visome na ujiandae kuvizungumzia. Daima sema tafadhali na asante, hata kama ndoa yenu ina muda mrefu. Kuleni pamoja angalau mara moja kwa siku. Uwe msamehevu, usitazame sana kasoro zake na jifunze kumbuka sifa zake nzuri. Kila mtu anazo sifa hizo, hivyo weka macho na akili yako kwenye sifa hizo chanya. Panga shughuli za pamoja kama vile kusafiri pamoja, kutembea pamoja, kula pamoja, kwenda nje pamoja. Chochote ambacho mtakifurahia mkiwapo pamoja. Chekeni pamoja. Usiufanye uhusiano wako na mumeo kuwa mkavu sana, usiokuwa na hata mashikla na mzaa. Wanandoa wanaweza kucheka pamoja, huduma pamoja. Wekeni muda wa kujiongelea, kuwa na maingiliano ya karibu. Kukumbatiana, kupakatana na kupapasana huondosha vizuizi, hasira na hali ya kukata tamaa. Mara nyingi mtu hupata afueni baada ya kumbatio kubwa maridhawa. Zungumzeni mambo mazuri iwapo utazungumza na rafiki yako kwa namna unayomzungumzia na mwenzi wako wa ndoa. Je, atabaki kuwa rafiki yako? Kuwa mkweli na jibu lako. Zingatieni usafi kabla ya kulala na mlale wakati mmoja. Msiendeshe maisha ya kutengana. Mheshimu mumeo, mjali mumeo. Basi kwa leo naomba niishie hapa kwa somo hili fupi kabisa ambalo tumeweza kulisikiliza hapa leo. Asanteni na karibuni.